Habari za asubuhi mtazamaji wa Bunge TV popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo ya Bunge TV yakikujia mubashara toka jijini Dodoma katika mkutano wa tatu wa kikao cha 59. Tayari Sergeant at Arms Haji Mbaraka akiwa amemuongoza Spika Job Ndugai kuanza kikao hiki cha 59 ambacho kama ilivyo ada kitaanza kwa maswali na kitaanza kwa dua kisha maswali na majibu na baadaye bunge litaendelea shughuli zingine. Mimi naitwa Paul Alphonse, nashirikiana na mtangazaji wa lugha ya alama Jen Malumbo, lakini vile vile nipo na Ana Kwambaza. Msimamizi wa matangazo haya ni Doroth Kasembe na wapiga picha ni George Kasembe, Samuel Mshana pamoja na Justin Msechu. Karibu sana katika matangazo ya Bunge TV.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa Bunge, naomba tukae. Tunaendelea Waheshimiwa Bunge na mkutano wetu wa tatu. Leo ni kikao cha 59. Katibu.
Maswali.
Maswali tunaanza na Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima.
Swali lake linauliza, je, serikali haioni kuwa ni wakati mwafaka wa kuzipandisha hadhi barabara za ndani za jimbo la Kawe ili zihudumiwe na TANROADS na kuwa uwezo wa TARURA ni kuhudumia kilomita 120 wakati jimbo lina barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 1463? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kupandisha hadhi barabara ni la kisheria na huzingatia vigezo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009. Barabara ambayo inakidhi vigezo vya kupandisha hadhi inatakiwa ijadiliwe kwenye kikao cha bodi ya barabara ya mkoa husika, na ikionekana inakidhi vigezo vyote, bodi ya barabara ya mkoa husika itamshauri waziri mwenye dhamana na barabara kuwa barabara husika imekidhi vigezo vya kuwa na hadhi ya barabara ya mkoa, na hivyo ipandishwe hadhi ya daraja na kuwa barabara ya mkoa chini ya wakala wa barabara Tanzania kwa maana TANROADS. Hivyo ni vyema taratibu hizo zikafuata ili kupandisha hadhi barabara zilizopo katika jimbo la Kawe. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuiongezea bajeti TARURA ili kuiwezesha kuzihudumia barabara zake, ikiwemo kuongeza tozo kwenye mafuta katika bajeti ya mwaka 2021/22 itakayowezesha TARURA kupata fedha kwa ajili ya ujenzi na matengenezo ya miundombinu ya barabara.
Mheshimiwa Askofu Gwajima, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina swali moja tu la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Kawe lina barabara nyingi sana ambazo zinaunganisha wilaya na wilaya, kwa mfano wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni huko kwa juu, ni lini sasa waziri atakwenda pamoja nami ili ukaone hali halisi katika jimbo hilo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe kama ifuatavyo. Mara baada ya bunge nitaongozana na wewe pamoja na wale wabunge ambao niliahidi katika mkoa wa Dar es Salaam kuzungukia barabara zote za mkoa huo. Asante.
Tunaendelea Waheshimiwa wabunge na swali linalofuata.
Ambalo bado liko TAMISEMI la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe.
Swali lake linauliza, je, ni lini mamlaka ya mji mdogo Nansio itatambuliwa rasmi na kuanza kuwahudumia wananchi? Swali hilo nalo pia limeelekezwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anakwenda kutoa majibu.
Dr. Festo Dugange, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tangazo la kuanzishwa kwa mamlaka ya mji mdogo Nansio uliotolewa tarehe 1 mwezi wa 10 2007 na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, sheria namba 7 ya mwaka 1982 kifungu cha 16 na 17. Katika mwaka wa fedha 2012/13 serikali iliunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kuchukua maoni ya wananchi kufanya mji mdogo wa Nansio kuwa halmashauri ya mji. Wananchi wa kata 10 zilizopendekezwa kuunda halmashauri ya mji Nansio waliridhia mamlaka ya mji mdogo Nansio kupandishwa hadhi na kuwa halmashauri ya mji, na mapendekezo hayo yaliwasilishwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipokea mapendekezo hayo na kutuma timu ya wataalamu kwenda katika mamlaka ya mji mdogo Nansio ili kujiridhisha kama vigezo muhimu vinavyotakiwa ili kupandisha hadhi ya mamlaka mji mdogo Nansio vimefikiwa. Timu ilibaini kuwa mamlaka ya mji mdogo Nansio bado haikidhi vigezo vya kupandishwa hadhi na kuwa halmashauri ya mji. Vigezo vilivyokosekana ni pamoja na kutokuwa na idadi ya watu angalau 150,000, kutokuwa na eneo lenye ukubwa walau kilomita za mraba 300, kutokuwa na kata walau 12 na mitaa 60. Hivyo Ofisi ya Rais TAMISEMI ilishauri halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kuendelea kulea mamlaka mji mdogo Nansio mpaka atakapokidhi vigezo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mkundi, nimekuona.
Nashukuru Mheshimiwa Spika na nishukuru kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, ni kweli TAMISEMI walituma timu ikaja kufanya mapitio, lakini tokea wakati ule tayari vile vigezo vyote viwili vilivyoonekana havijafikiwa, kwa maana ya idadi ya kata tayari ziko kata 12 na idadi ya watu ambacho ni kigezo namba 2, tayari mamlaka ile na watu zaidi ya 200,000, ni zaidi ya kigezo kilichowekwa na serikali. Swali langu sasa, je, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI wako tayari sasa kuridhia kuifanya mamlaka ya mji mdogo wa Nansio kuwa halmashauri ya mji? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri. Huo mji unaitwa Nansho, sio Nansio, ni Nansho.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi kwamba kwa wakati huo, wakati tathmini inafanyika, Nansio ilikuwa haijafikia vigezo vilivyokuwa vinahitajika. Lakini kwa taarifa ya Mheshimiwa mbunge kwamba sasa tumeshafikia vigezo hivyo, naomba Mheshimiwa Spika tulichukue jambo hili kama serikali tukalifanyia tathmini, lakini pia tukajiridhishe kama vigezo hivyo vimefikiwa, ndipo tuweze kuona hatua zinazofuata kwa ajili ya kufanya maamuzi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuona Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuwa mji mdogo wa Namanyere tulishakidhi vigezo na taarifa ziko ofisini kwenu. Ni lini sasa mtachukua hatua kwa mujibu wa sheria ili na sisi tuweze kupata halmashauri ya mji?
Jamani, hata Namanyere nayo iwe mji. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Namanyere nayo kule Kirando iwe mji.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kusini Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kimsingi taratibu za kupandisha mamlaka za miji midogo kwenda kuwa halmashauri za miji zina utaratibu wake, lakini zina sheria yake. Na hivyo serikali siku zote inafanya tathmini kuona kama vigezo vimefikiwa, na baada ya hapo hatua stahiki zinachukuliwa. Kwa hivyo nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwa taarifa aliyotoa, serikali pia tutakwenda kupitia Vigezo vya halmashauri ya kwa maana mji mdogo wa Namanyere, na kama umekidhi vigezo serikali itachukua hatua kwa mujibu wa taratibu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante, tuendelee sasa, tuondoke TAMISEMI twende afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini.
Mbunge huyo wa Mtwara Vijijini swali lake linauliza, je, ni lini serikali itawapatia wazee hasa wa vijijini bima ya afya ikiwemo ya CHF iliyoboreshwa na halmashauri? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel atatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, huduma za tiba ni haki ya msingi ya wazee wote. Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa matibabu hususan kwa wazee wasiojiweza nchini kwa kuanzisha madirisha kwa ajili ya matibabu kwa wazee. Serikali imeendelea na zoezi la utambuzi wa wazee na kuwapatia vitambulisho vya matibabu. Hadi kufikia Machi 2021, jumla ya wazee 2,334,747 wametambuliwa, sawa na asilimia 87 ya makadirio ya wazee wote nchini. Kati yao wanaume ni 1,092,310 na wanawake ni 1,252,437. Aidha, wazee wasio na uwezo ni 1,087,008 na wamepatiwa vitambulisho vya matibabu bure, na wazee 856,052 wamepatiwa kadi za matibabu za afya ya jamii, yani CHF. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na kukamilisha rasimu ya mswada wa bima ya afya kwa wote ili kuwawezesha wananchi wote wakiwemo wazee kupata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha kwa mfumo rasmi na ulio mzuri zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shamsia,
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Serikali inawaambia nini wananchi hasa wazee wenye kadi za bima ya afya pindi wanapokwenda kupata huduma na kujibiwa dawa wakanunue madukani? Nini majibu ya serikali juu ya hili? Swali langu la pili, kutokana na ongezeko kubwa la zahanati vijijini, changamoto kubwa ni upatikanaji wa madawa, vifaa tiba kwa maana ya vipimo na waganga. Nini kauli ya serikali katika kuhakikisha vifaa hivi vinapatikana bila usumbufu?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Afya Dr. Godwin Mollel, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ni kweli konseni ya mbunge anayoisema ndio konseni kubwa ambayo imeonekana kwenye eneo la CHF ambayo wananchi wengi wamekuwa wakienda na wakifika kwenye kituo wanakutana na tatizo hilo la upatikanaji wa dawa pamoja na daktari kumwandikia, na CHF ni kwamba haiwezi kumsaidia mtu huyu kupata kwenye maduka mengine dawa zaidi ya kwenye kituo husika. Ndio maana umesikia sasa hivi serikali moja, umesikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 123 kwa ajili ya kuboresha eneo la dawa. Maana yake sasa wakienda vituoni watakutana na dawa. Lakini umemsikia waziri wetu, kwa sababu swala la upatikanaji wa dawa vituoni ni zaidi tu ya fedha zenyewe kupatikana. Ndio maana umemsikia rais na waziri wetu wa afya pamoja na waziri wa TAMISEMI wameanza kufanya kazi kubwa sana kwenye eneo la uadilifu, kuhakikisha kuna accountability kwenye eneo zima la dawa. Kwa hiyo hilo ndio swali lako la jibu la swali lako la kwanza. Lakini swali la pili ni upatikanaji vile vile wa dawa.
Na vifaa tiba vituoni. Nalo ilinajibiwa na swali la kwanza, kwa sababu tukishakuwa na bilioni 123 ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshazitoa, kimsingi tutakuwa tumetatua hilo tatizo. Lakini vile vile sasa tunapokwenda kwenye mswada wa bima ya afya kwa wote, maana yake hata tukiingia watu wote wakapata bima ya afya inayofanana na hizi ambazo wafanyakazi wa serikali wanazo, hata kama atakosa dawa kwenye kituo chake, kuna maduka ya dawa ambayo yanatumia bima ya afya ambayo ni hii kubwa ya taifa. Kwa hiyo tatizo hilo la dawa litaondoka.
Asante sana. Mheshimiwa Mtaturu, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu katika jibu lake amesema Mheshimiwa Waziri kwamba wanaruhusu kuwahakiki wazee, na kwa sababu mfumo wa kuhakiki wazee haujawa rasmi, umewaachia halmashauri na ndio unakwamisha wazee wengi kutokupata huduma hii kwa kigezo cha kutokusajiliwa.
Mbunge wa Ikungi.
Ni nini hatua ya ziada ya serikali kuhakikisha wazee wote wanasajiliwa katika muda ambao umepangwa ili wapate haki yao ya matibabu?
Waheshimiwa wabunge, tuelewane na kinachosema serikali, sio kusajili wazee wote. Kuna wazee kama Wakisukuma, Wakinyamwezi ndio wanaoa vigori wadogo, wale hawahusiki, ni wazee wasiojiweza. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, labda swali nijibu swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Moja, anachukua konseni yake kwa sababu ameonyesha kuna tatizo kwenye eneo zima la utambuzi wa wazee. Kwa hiyo tutaenda kukaa kuona ni namna gani tunaweza kuboresha hilo eneo hasa la utambuzi wa kujua ni nani mzee nani sio mzee. Lakini kwa sababu tunakwenda swala hapa ni tiba, ni ku access tiba. Tunapokwenda kwenye mswada wa bima afya kwa wote, kimsingi hilo litakuwa liko contained kwenye utaratibu mzima, kwa hiyo halitakuwa tatizo.
Asante sana. Tuendelee na ujenzi na uchukuzi, waheshimiwa wabunge. Swali la Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge. Mheshimiwa Mhandisi Ulenge,
Swali lake linauliza, je, ni lini ahadi ya upanuzi wa uwanja wa ndege Tanga iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi wa mradi wa bomba la mafuta pale Chongoleani itaanza kutekelezwa? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Naenda kujibu.
jibu hilo. Ujenzi na uchukuzi, Mhandisi Geoffrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanja cha ndege cha Tanga ni miongoni mwa viwanja 11 vya ndege vinavyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kupitia mradi wa Transport Sector Support Project. Mheshimiwa Spika, Benki ya Dunia imeonyesha nia ya kufadhili upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Tanga kupitia programu iitwayo Development Corridor Transport Program. Mheshimiwa Spika, kwa sasa majadiliano kati ya serikali na Benki ya Dunia kuhusu malipo ya fidia kwa wananchi watakaopisha utekelezaji wa mradi wa upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tanga, mapitio ya awali ya ripoti ya mradi huu pamoja na maandalizi ya taarifa mbalimbali zinazohitajika kabla ya mkataba wa mkopo kusainiwa yanaendelea. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge kuwa serikali ina nia ya dhati ya kufanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Tanga. Aidha, majadiliano kati ya serikali na Benki ya Dunia yatakapokamilika, utekelezaji wa mradi huu utaanza mara moja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa fursa kama hizi, mfano ujenzi wa mradi wa bomba la gesi, ni fursa nzuri sana kiuchumi katika nchi, na kwa kuwa serikali imesema italipa fidia kwa ajili ya upanuzi wa uwanja huo wa Tanga, lakini je, serikali haioni iko haja ya dharura hata kutafuta mkopo wa dharura ili fursa hii ya ujenzi wa bomba la gesi uendane na ukarabati wa uwanja huo wa Tanga? Swali la pili, kuna Mchakato pia upanuzi wa uwanja wa Lake Manyara Karatu ambao ni uwanja muhimu sana kwa utalii katika kanda ya Ngorongoro, Serengeti. Wananchi wale hawajalipwa fidia muda mrefu. Je, ni lini serikali sasa pia italipa fidia wananchi hawa wa Lake Manyara pale Karatu?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Injinia Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza la Mheshimiwa Cecilia Pareso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza naamini anakusudia kusema bomba la mafuta na si bomba la gesi. Kama hivyo ndivyo, Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa bomba hili na ndio maana tunavyoongea hivi tayari kuna watu wanafanya tathmini kwa ajili ya watu watakaopisha upanuzi wa kiwanja hiki ili uwanja huu uendane na kasi ya utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta la kutoka Tanga kwenda Uganda. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali inalitambua hivyo na ndio maana iko kasi kuhakikisha kwamba uwanja huu unajengwa. Na Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, kama amesikiliza kwenye jibu langu la msingi, nimetaja viwanja 11 ambavyo viko katika mpango huu, na katika kitabu chetu cha bajeti na bajeti ambayo imepitishwa, kiwanja cha Lake Manyara ni kati ya viwanja hivyo 11 ambavyo pia vinafanyika kwa, yani upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unafanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba ndege sasa zinatua uwanja wa Lake Manyara kwa ajili ya kuongeza shughuli za utalii eneo hili la mkoa wa Manyara na Karatu kwa ujumla wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Ule uwanja wa Lake Manyara hatari sana ule, kwa sababu unakwenda ndege inaishia hapa, lile korongo gema lile liko hapa mbele hapa, sije mkatumbukiza ndege korongoni kule Lake Manyara. Mheshimiwa Zungu, tafadhali swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru. Mheshimiwa Spika, hii barabara inatoka klabu ya Yanga inapita kata ya Jangwani na ya Mchikichini na kuja kuunganisha kwenye barabara ya Kawawa. Ni barabara ambayo inachukua magari takriban 40,000 kwa siku, na hali ya barabara hii ni mbaya, haipitiki, inaleta msongamano na kero kubwa sana kwa watumiaji barabara hii. Je, serikali imechukua hatua gani kuboresha barabara hii?
Barabara ya kwenda Yanga hiyo shida tupu, mahandaki matupu. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Madhira yanayopata Yanga mengi, hata barabara pia shida. Ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zungu mbunge wa Ilala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hizi alizozitaja Mheshimiwa Zungu, katika moja ya vikao alitoa kama mwenyekiti na nimempa taarifa kwamba baada ya kulisemea hilo, Mheshimiwa Spika, TANROADS mkoa wa Dar es Salaam wako site kuangalia barabara hii ili waweze kuikarabati na kuondoa mashimo yote ili changamoto ambazo zinatokea ziweze kuondolewa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuliahidi kwamba tutalifanyia kazi, tumeshalifanyia kazi na TANROADS Dar es Salaam wako site kuhakikisha kwamba changamoto ambayo ipo kwenye hizi barabara inatatuliwa haraka. Asante Mheshimiwa Spika.
Tunashukuru sana wapenzi wa Simba ndio wanaombea Yanga barabara kwa kweli. Mna mapenzi makubwa sana. Mheshimiwa Mrisho Gambo, bado tuko hapo hapo.
Mheshimiwa Spika.
Swali lake linauliza, jimbo la Arusha mjini limekuwa likisumbuliwa na changamoto ya mafuriko kwenye baadhi ya kata yanayosababishwa na miundombinu mibovu ya barabara ya Sakina Tengeru Airport na soko la Kilombero. Je, ni lini serikali itatengeneza miundombinu hii?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Sakina Tengeru umehusisha upanuzi wa barabara iliyokuwepo kutoka njia mbili kwenda njia nne, na katika mito yote yamejengwa madaraja makubwa yanayopokea maji kutoka Mlima Meru na kupeleka katika makorongo makubwa ya asili.
Hivyo mafuriko yanayotokea katika maeneo husika hayasababishwi na miundombinu mibovu ya barabara ya Sakina Tengeru. Mheshimiwa Spika, tatizo la mafuriko katika maeneo yaliyotajwa na Mheshimiwa mbunge yanasababishwa na sababu zifuatazo. Moja ni mabadiliko ya kimazingira yanayohusiana na ujenzi uliofanyika katika maeneo ya juu na hivyo kuongeza maji katika maeneo ya juu kuelekea kwenye maeneo ya chini. Na sababu ya pili ni ujenzi holela katika mikondo asili ya maji na kupunguza upana wa njia ya maji. Na sababu ya tatu ni utupaji taka ngumu kwenye mitaro ya maji na kusababisha kuziba kwa makaravati na kupelekea maji kupita juu ya barabara na kusambaa katika maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, ili kukabiliana na tatizo la mafuriko, serikali kupitia mradi wa Tanzania Strategic Cities Project unaotekelezwa na Halmashauri ya Jiji la Arusha inafanya utafiti wa kina ili kuona ni jinsi gani mafuriko haya yanaweza kuzuiwa kwa kujenga miundombinu ya kukusanya maji yote yanayotoka Mlima Meru na kuleta madhara ya mafuriko. Mhandisi mshauri kutoka kampuni ya Cheil Engineering ya Korea Kusini anaendelea na utafiti huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa mbunge wa Arusha Mjini, Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba Mheshimiwa Waziri afahamu kwamba hii ni changamoto kubwa sana kwa jiji la Arusha na inaathiri karibuni kata 15. Kata ya Olorien, kata ya Balaa, kata ya Sekei, kata ya Kimandolu, Sakina, Kaloleni, Levolosi, Sombetini, Osunyai, Unga Limited, Yalelai, Daraja Mbili, Muriet, Sokonwani na Sinoni. Unaona zaidi ya nusu ya kata zote zina changamoto hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilikuwa naomba kufahamu ni wadau gani walioshirikishwa, ikiwa ofisi ya mbunge haijashirikishwa. Nimeongea na watu wa TARURA hawajashirikishwa, lakini na madiwani pia wa kata zinazohusika pia hawajashirikishwa. Kwa hiyo kwanza ningependa kufahamu ni wadau gani ambao wameshirikishwa kwenye hii study na kwenye solution ya hili jambo. Lakini ya pili ni kwa naomba Mheshimiwa Spika, kwa uongozi wako, kwa sababu jambo hili linahusisha wizara mbili, Wizara ya Uchukuzi pamoja na Wizara ya TAMISEMI. Je, waziri haoni haja kwamba wizara hizi mbili tukafanya kikao pale jijini Arusha chini ya kwa kushirikisha pia mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, ili mwisho wa siku tutafute solution ya kudumu kwa wananchi wetu wa jimbo la Arusha mjini?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi ni kwamba baada ya kupata hii changamoto ambayo mafuriko yanasababishwa na kutoka maji kutoka mlimani, na Mheshimiwa mbunge amekuwa analifuatilia sana, serikali imeamua kufanya study kuona namna ya kuondosha hili tatizo. Na Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwenye study hii baada ya kukamilika, itakapokuwa taarifa imepatikana, hatutaanza kutekeleza mradi hapo, ndipo tutakaposhirikisha wadau kulingana na taarifa za study zitakavyokuwa zimeonyesha kwamba sasa tunategemea kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya tafiti hiyo kukamilika, wadau hao watashirikishwa kabla ya kuanza kutekeleza huo mpango ambao utakuwa sasa umebainika kutokana na study hiyo. Lakini nikubaliane na Mheshimiwa mbunge kwamba sisi tulipojenga barabara hii ya TANROADS, nyingi ya barabara zinazoathirika na wananchi wanaoathirika ni wa wizara sana wanaoshughulikiwa na TARURA na TAMISEMI. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali tunafanya kazi kama timu, tutahusika na tutaongea na TAMISEMI, na si TAMISEMI tu, pengine hata ofisi za mazingira na hata watu wa kilimo ambao pengine huko wanasababisha miundombinu yetu kuharibika. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kama serikali tutafanya pamoja kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaiondoa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaelekea nishati ya waheshimiwa wabunge. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Aisha Rose Ndoroli Matembe. Uliza swali.
Mbunge huyo wa viti maalumu swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kupeleka umeme katika vijiji 14 vya jimbo la Manyoni Magharibi?
Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato atatoa majibu ya serikali.
Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha-Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kazi ya kupeleka umeme katika vijiji 14 pamoja na vijiji vingine vilivyobaki katika jimbo la Manyoni Magharibi itaanza mwezi Julai 2021 kupitia utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Spika, kazi ya utekelezaji wa mradi huu katika wilaya ya Manyoni kwa ujumla inahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 33 urefu wa kilomita 383.1, njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 0.4 urefu wa kilomita 31, ufungaji wa transformer 31 zenye uwezo wa kVA 50 pamoja na kuunganisha huduma ya umeme kwa wateja wa awali 682. Gharama ya mradi ni shilingi bilioni 15.45.
Mheshimiwa Asha-Rose, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kata za Rungwa, Ipande na Kitaraka za jimbo la Manyoni Magharibi hazina umeme kabisa, jambo ambalo linakwamisha jitihada za wanawake na vijana kujikomboa kiuchumi. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka wa kupeleka umeme katika vijiji hivyo? Swali la pili, kwa kuwa vijiji vya Kinyamwenda, Itaja na Ngimu vya jimbo la Singida Kaskazini havina, ambavyo vilikuwa katika mpango wa mradi wa Backbone unaoanzia Singida, Arusha hadi Namanga, havina umeme kabisa. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha vijiji hivi vinakuwa na umeme? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Asha-Rose Matembe kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kuwa amekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia upelekaji wa umeme katika mkoa wote wa Singida, na tumekuwa mara kwa mara tukijadiliana na kumhakikishia kwamba hakika tutafikisha umeme katika maeneo yote ya Kinyamwenda kama alivyosema, Kitaraka na kata nyingine ambazo katika maeneo yake. Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema, mkandarasi anayetarajiwa kupeleka umeme katika mkoa wetu wa Singida kwenye wilaya yetu ya Manyoni ataanza kazi mwezi unaokuja, na tutahakikisha kwamba vijiji hivyo vyote 14 ambavyo vilikuwa vimebakia bila kupelekewa umeme vinapata umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, katika swali la pili, hayo maeneo mengine ambayo ameyasema yamechukuliwa na mkandarasi ambaye anapeleka umeme kutoka Iringa kupita Dodoma, kupita Singida, kwenda Arusha, kwenda mpaka Namanga, na viko katika skopu yake na kazi yake inatakiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 7. Tunafahamu kwamba tayari vifaa vya kufanya kazi hiyo vipo site kwa maana ya nguzo, waya na transformer, na tutahakikisha kwamba tunasimamiana naye ili katika muda aliopewa aweze kukamilisha kazi hiyo ili wananchi wote wa Singida waweze kupata umeme kwa ajili ya maendeleo katika maeneo yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nimekuona Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, uliza swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Ni lini serikali itapeleka umeme kwa vijiji 28 ambao viko katika jimbo la Handeni mjini havijapata umeme mpaka sasa?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Handeni Mjini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimshukuru pia na yeye kwa kuendelea kufuatilia upelekaji wa umeme katika maeneo yake. Mheshimiwa Spika, jimbo la Handeni mjini halina tofauti na jimbo la Bukoba mjini ambayo ni maeneo ambayo hayakuwa yananufaika na mradi wa REA, lakini sisi tumewekwa katika mradi wa Periurban ambao tunatarajia kuanza mwezi wa 9, na hivyo maeneo yote ya mijini ambayo pengine bado yanaonekana yana nature ya vijiji, Jimbo la Bukoba mjini, Handeni mjini na maeneo mengine yakiwepo yatapelekewa umeme kuanzia mwezi wa 9 kupitia mradi wetu wa Periaba, ikiwa ni pamoja na Ilemela, Mwanza na maeneo kama ya Geita ambayo yako mjini lakini yana hadhi ambayo ni ya kijijini. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nikupongeze wewe kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kuelekea kuhitimisha kwa bunge letu la bajeti. Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali la nyongeza, lakini kabla ya kuuliza, kwanza niipongeze serikali na Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri na kubwa inayoifanya, kwa sababu wakati Wizara ya Nishati inatoa taarifa yake ilisema itamalizia umeme REA awamu ya tatu vijiji vyote vya Tanzania, na nataka niwahakikishie kwamba katika jimbo langu la Mchinga wataalamu wako kazini tangia tarehe 16 mwezi huu wakiwa na mkandarasi anayeitwa Nakuroi Investment Company Limited. Wanafanya kazi nzuri sana. Vijiji vyote kama kijiji cha Kiwawa, Mputwa, Ruvu na Mtamba, Ruchemi, Lihimilo, Mnyangara na Mkongo, Makangala na Ruhoma. Hivi vijiji vyote vimeshafikiwa, isipokuwa kuna vijiji viwili tu Mheshimiwa Spika ambavyo vimesahaulika. Na kuomba sana Mheshimiwa Spika, unaiomba serikali katika awamu ile ya tatu wamalizie hivyo vijiji viwili ambavyo ni kijiji cha Dimba na kijiji cha Kitohavi. Asante sana Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mama Salma Kikwete. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeshamla ng'ombe mzima, imebaki mkia tu. Vijiji hivyo viwili una mpango gani wa kumalizia? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nipende kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mkinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa shukrani kwa niaba ya wizara lakini na serikali kwa Mheshimiwa mbunge kuona kwamba serikali kwa ujumla yake chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kuhakikisha kwamba inawafikishia umeme wa Tanzania wote mahala walipo na kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili kuhakikisha vijiji vyote ambavyo havikuwa vimepelekewa umeme vinapelekewa. Na Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wabunge wengine tunafurahi kwamba sasa wakandarasi katika maeneo yetu mengi tayari wako site, kazi tayari zimeanza za kufanya survey na kuhakiki vijiji ambavyo vimechukuliwa na vitapewa umeme. Na niwaombe waheshimiwa wabunge wale ambao bado katika maeneo yao hawajawaona wakandarasi au wameendelea kupata changamoto ya mawasiliano na wakandarasi yao, basi tuwasiliane ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasimamiana ili katika muda ambao tumewahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba tutapeleka umeme katika maeneo yetu, basi tuweze kufikisha umeme kwa wakati. Mheshimiwa Spika, juzi Mheshimiwa Waziri alisema kwamba vilikuwa vimebaki vijiji kama 680 ambavyo havikuwa vimeingia kwenye ile awamu yetu, lakini Mheshimiwa Spika, tayari maelekezo yametolewa na vijiji vyote vilivyo katika maeneo yetu vimechukuliwa na vitafanyiwa kazi katika awamu ya tatu mzunguko wa pili bila kuacha hata kijiji kimoja. Mheshimiwa Spika, hii ni commitment ya serikali kwamba ifikapo Disemba 2022 vijiji vyote ambavyo viko katika maeneo yetu vitakuwa vimepata umeme na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaendelea kufarijika na huduma ya umeme kwa ajili ya maendeleo katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tuendelee na kilimo sasa, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Shali Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum Kilimanjaro.
Swali lake linauliza, je, ni lini makubaliano ya kibiashara yatafanyika baina ya taasisi za umma na makampuni binafsi yanayolima kahawa mkoani Kilimanjaro ili kuzalisha miche bora yenye ukinzani dhidi ya magonjwa na kuigawa kwa wakulima bila malipo? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri Hussein Bashe na majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shali Josephat Raymond, mbunge viti maalum kama ifuatavyo.
Uzalishaji wa miche bora ya kahawa hufanyika kupitia wakulima binafsi, vikundi vya wakulima, vyama vya ushirika, taasisi ya utafiti ya TACRI na mikataba baina ya TACRI na kampuni binafsi au shirika. Kutokana na gharama kubwa ya uzalishaji wa miche, hususan pale ambapo hakuna ufadhili maalum wa taasisi au shirika, kumekuwepo na utaratibu wa wakulima kuchangia gharama kidogo ili kuwa na uzalishaji endelevu na upatikanaji wa miche bora. Mathalan, wakulima hutakiwa kuchangia shilingi 100 kwa kila mche, sawa na 10% ya gharama halisi ya miche. Kati ya Julai 2016 mpaka 21, TACRI imezalisha jumla ya miche 2,308,606 ambayo imeendelea kusambazwa mkoani Kilimanjaro. TACRI imekuwa ikiingia mikataba ya kuzalisha miche bora yenye ukinzani dhidi ya magonjwa na kuisambaza kwa wakulima kadri ya mahitaji. Mikataba hiyo ni pamoja na uzalishaji wa miche 100,000 uliofanyika kati ya mwaka 2018-19 ambapo TACRI ilishirikiana na Ushiri AMCOS ya wilayani Rombo kuzalisha miche hiyo. TACRI kati ya mwaka 2016 mpaka 19 ilishirikiana na taasisi za Hivas na Solidad kutoa mafunzo kwa wazalishaji wa miche bora ya kahawa ambapo jumla ya miche 890,677 ilizalishwa na kusambazwa kwa wakulima za wilaya ya Same, Mwanga na Moshi.
Mheshimiwa Shari Raymond, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na kabla sijaendelea, naomba nisahihishe jina langu alivyonitamka naibu waziri. Mimi ni Shali Josepha Raymond, hakuna Josephat. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini niseme wazi kwamba napotamka zao la kahawa, kahawa aina ya Arabic katika mkoa wa Kilimanjaro ni zao dume, ni zao ambalo linawapatia wanaume kipato. Wakati zao hili linapauka, Mheshimiwa Spika, wanaume wote sasa wanaenda kuwabana kina mama kwenye zao lao la migomba, kwenye zao lao la mboga mboga, maharage na kadhalika. Katika swali la msingi niliomba kuelezwa ni nini makubaliano ya kibiashara kati ya serikali na wafanyabiashara wenye estates, kwa sababu wale ndio wenye mashamba makubwa ya kahawa yanayozunguka wale wakulima wadogodogo. Estate hizo zikiwemo Chibo, zikiwemo Machare Estate na estates nyingine Kikafu na kadhalika. Sasa ni lini serikali itakubaliana na wakulima hao wa maestate wawasaidie hawa wakulima wadogo wadogo? Swali la pili, sina tatizo wala shida kabisa, kabisa na uzalishaji wa miche kutoka TACRI. Lakini TACRI ni kituo kimojawapo tu kinachozalisha miche pamoja na hiyo mingine aliyosema naibu waziri. Je, naibu waziri yuko tayari sasa kufuatana na mimi mguu kwa mguu mama yake, tuende katika mashamba ya wananchi tuone ambavyo zao hilo limepauka?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali, kuhusu kahawa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mama Shali Raymond kama ifuatavyo. Kwanza, swala la kufatana na Mama Shali kwenda mkoa wa Kilimanjaro, nimhakikishie niko tayari na tutapanga mimi na yeye kwa sababu nina wajibu kwake, ni mama yangu kanilea miaka 5 nikiwa next kwake. Kwa hiyo nitaenda na nitazunguka naye. Kuhusu kuingia mikataba na estate, kwanza mikataba ni willingness kati ya mtoa huduma na anayeombwa kutoa huduma. Kwa hiyo sisi kama serikali, pale ambapo watu wako tayari kuingia mikataba na taasisi yetu ya TACRI kwa gharama nafuu ambayo siku ya mwisho haitoweza kumuumiza mkulima na condition ambazo haziwezi kutuumiza, tuko tayari. Lakini sasa hivi tuna program kubwa ya kuzalisha zaidi ya miche milioni 20 ya kahawa ambayo tutaigawa katika kipindi hichi cha miaka 5. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wako tayari kuingia kwa conditions ambazo ziko wazi na TACRI, sisi wala hatuna tatizo juu ya hilo. Ndio maana tumetaja baadhi ya taasisi ambazo tumeshaingia nazo makubaliano na baadhi ya wakulima ambao tutaingia nao makubaliano. Lakini tukienda pamoja, kama tutakutana na hao wenye estate kubwa, tutajadiliana namna ya kufanya.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, nimekuona, kahawa mkoa wa Mtwara, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika, lakini uzalishaji wa miche ya kahawa inafanana na uzalishaji wa miche ya mikorosho iliyoko mkoani Mtwara. Vikundi vinavyozalisha miche ya korosho mkoani Mtwara Vinaidai serikali tangu mwaka 2018, na hivi karibuni tulipata kauli ya serikali kwamba hundi imeandikwa. Swali langu ni je, ni lini serikali italipa vikundi hivyo vya uzalishaji wa miche ya korosho vilivyoko mkoani Mtwara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo muhimu, maana vikundi hivyo hata Kongwa vipo, wazalishaji nao wanataka kulipwa. Mnalipa lini Mheshimiwa Naibu Waziri?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ukororo kama ifuatavyo. Kwanza nitumie bunge lako kuambia kwamba wakulima wadogo wote ambao walikuwa wanadai zaidi ya bilioni 1.8 tayari fedha hizi zimeshatoka na sasa tunafanya utaratibu ili wizara ziweze kupelekwa bodi ya korosho na bodi ya korosho ianze kulipa wakulima. Anytime kuanzia sasa fedha hizo watakuwa wameanza kuzipata, lakini niwahakikishie tu kwamba kwa sababu utaratibu tuliokuwa tumejiwekea, na nashukuru waziri wa fedha hapa alisema kwamba taasisi yote ya serikali itakayopokea fedha dakika za mwisho hakutakuwa na ule utaratibu wa kuzirudisha. Tunaamini kwamba ndani ya wiki ijayo mpaka mwanzoni mwa mwezi Julai fedha hizi zitaanza kulipwa kwa sababu tayari utaratibu wake umeshakamilika. Lakini vile vile watumishi wa umma walioingia mikataba na bodi ya korosho, malipo yao na yenyewe kama wizara sisi tumesha compile na kuzipeleka serikali, Wizara ya Fedha, ili na wao waweze kupata haki yao, kwa sababu kuwa watumishi wa umma hakuwaondolei haki ya kulipwa kama ambavyo walitakiwa kulipwa. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge, tutaendelea kuwasiliana kwa karibu kuhakikisha kwamba mpaka Julai wakulima wote fedha zao wao wameshazipata, kwa sababu fedha hizo hata zikiingia kwetu tarehe 30 hazitorudi hazina.
Mheshimiwa Ishengoma, nilikuona, uliza swali lako tafadhali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Matatizo ya zao la kahawa ya mkoa wa Kilimanjaro yanafanana sana na matatizo ya kahawa ya mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Spika, mavuno ya kahawa katika mkoa wa Kagera huanza mwezi Aprili hadi Mei. Na lakini Mheshimiwa Spika, mpaka juzi vyama vya msingi vilikuwa vijafungua msimu wa kahawa. Na tatizo kubwa lililopo hasa wilaya ya Muleba, Mheshimiwa Spika, wananchi wanabugudhiwa na task force ambayo imeundwa, ambayo inajumuisha watu wa PCCB, usalama wa taifa na watu wa kilimo. Kila anayekutana naye anatoka shambani ana gunia moja, anakamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Naomba kauli ya serikali. Je, ni nini kauli ya serikali kukomesha vitendo viovu hivi ambavyo vinawabugudhi wakulima kwa kisingizio kwamba wanarangua kahawa ili hali wako kwenye wilaya yao, wako kwenye tarafa yao na wako kwenye vijiji vyao?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Muleba kama ifuatavyo. Kwanza niseme na nirudie tena, tumefanya vikao na viongozi wa mkoa wa Kagera, tumefanya vikao na vyama vikuu vya ushirika vya Kagera, tumefanya vikao na wanunuzi binafsi. La kwanza, hatumzuii mkulima yoyote kupitia chama chake cha msingi kuuza mazao yake kwa mfanyabiashara katika levo ya chama cha msingi. Hili ni jambo la kwanza, na tumeruhusu na tumetoa leseni na msimu umeshafunguliwa. Na wiki iliyopita tumekuwa na mkutano hapa Dodoma wa wadau wote wa kahawa. La pili, tuwaombe viongozi katika ngazi za halmashauri na wilaya. Sekta ya kilimo haiwezi kusimamiwa kimabavu. Sekta ya kilimo inasimamiwa kwa misingi ya win-win. Mkulima anayevuna mazao yake kutoka shambani kuyapeleka kwenye nyumba yake ama kuyapeleka kwenye chama chake cha msingi, naomba kupitia bunge lako ni waombe viongozi walioko katika halmashauri na wilaya wasiwabughudhi. Lakini haturuhusu vile vile wafanyabiashara wanaowafata wakulima mashambani kwenda kununua mazao chini ya bei ya soko, halafu wao kupeleka kwenye minada na chama cha msingi ili waweze kubenefit na bei.
Hilo hatutoruhusu na wala hatutaruhusu mfanyabiashara yoyote anayechepusha mazao kuvusha kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda. Tunawataka, na nitumie bunge lako kuwaomba waheshimiwa wabunge, kama mna wanunuzi kutoka Uganda ambao wana uwezo wa kutupa bei nzuri, waleteni wizarani, tutawapa leseni, wataenda kununua katika mfumo rasmi bila kubughudhiwa na mtu yoyote.
Tunaendelea mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Swali litaulizwa na Mhandisi Stella Manyanya.
Swali lake linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuimarisha biashara kupitia diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na Malawi kwa kutumia meli ya MV Mbeya namba 2? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu suala la Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo. Na Mheshimiwa Spika, meli ya MV Mbeya 2 ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 200 za mizigo ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Januari 2021. Hivi sasa inafanya safari kati ya bandari za Tanzania tu za Kyela na Mbamba Bay. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ni miongoni mwa majukumu makubwa ya wizara yangu, na kutokana na umuhimu mkubwa wa kukuza biashara kati ya Tanzania na Malawi na katika kuhakikisha kuwa meli ya MV Mbeya 2 inatumika ipasavyo, ubalozi wa Tanzania nchini Malawi ukishirikiana na mamlaka ya bandari Tanzania TPA imeanza mawasiliano na serikali ya Malawi na taasisi zake kupitia Wizara ya Nje ya Malawi ili kuweka mazingira ya kuwezesha MV Mbeya 2 kufanya safari zake nchini Malawi. Mheshimiwa Spika, ubalozi wetu ulioko Lilongwe pia unafuatilia kwa karibu ili kufikia makubaliano MOU baina ya serikali ya Tanzania na Malawi ya uanzishaji wa ofisi za TPA mjini Lilongwe ambazo zitasimamia utekelezaji na uendeshaji wa shughuli zote za kibiashara ambazo zinatumia huduma za bandari za Tanzania. Hii pia inatokana na maazimio ya marais wa Tanzania na Malawi wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais wa Malawi nchini Tanzania iliyofanyika tarehe 8 Oktoba 2020. Na Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa taratibu hizo na kukamilika kwa kipindi cha majaribio ya meli hiyo na hivyo kuanza safari zake nchini Malawi, ni dhahiri kuwa biashara kati ya Tanzania na Malawi kwa kutumia Ziwa Nyasa itaimarika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Manyanya, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa imethibitika wilaya ambazo ziko mpakani zinanufaika sana kupitia biashara na majirani zao wa nje. Na kwa kuwa katika wilaya ya Nyasa kwanza kuna uasilia wa kindugu, lakini vile vile kuna changamoto kubwa za kukuza biashara na Malawi ingekuwa ni mkombozi mkubwa. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa kidiplomasia kwa jinsi ambavyo amenijibu swali lake, namshukuru sana. Je, Waziri, una mpango gani wa kwenda kuongeza nguvu ya kupeleka ushawishi katika nchi ya Malawi? La pili, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa
Ushawishi wa nini?
ushawishi wa kuhakikisha kwamba swala hilo ambalo tumelizungumzia la kibiashara linafanyika kwa kutumia meli na nyenzo nyingine. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilipenda pia kumwalika Mheshimiwa Waziri au naibu waziri kuja wilaya ya Nyasa ili kuwafahamu wananchi wa kule na shughuli wanazozifanya na kuona namna bora zaidi ya kukamilisha kushughulikia swala hili la kibiashara.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo tafadhali, na mwaliko huo.
Na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki, naomba kujibu masuala ya nyongeza ya Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo. Kwanza, naomba kumhakikishia ni Mheshimiwa mbunge kwamba ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki utafanya kila jitihada kwa kushirikiana na mamlaka husika nchini Malawi ili kuwezesha meli ya MV Mbeya 2 ianze safari zake kati ya Malawi na Tanzania pale taratibu zote zitakazokamilika. Kuhusu suala la pili, Mheshimiwa Spika, ambao ni mwaliko, naomba kumhakikishia ni Mheshimiwa mbunge kwamba nitakuwa tayari kwa idhini yako ni kufanya safari hiyo ili kuona fursa mbalimbali ambazo ziko katika wilaya ya Nyasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk, Naibu Waziri Mambo ya Nje. Swali la mwisho kwa siku ya leo linakwenda Wizara ya Fedha na Mipango na litaulizwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza. Mheshimiwa Shonza.
Swali lake linauliza, je, serikali imejipangaje kutatua changamoto ya msongamano wa magari yanayovuka kuelekea nchi jirani kupitia mpaka wa Tunduma? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Fedha na Mipango na Naibu Waziri Mhandisi Hamad Yusuf Masauni na majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto za msongamano wa magari katika kituo cha forodha Tunduma. Hatua hizo ni pamoja na kutekeleza mpango wa kurasimisha utaratibu wa kubadilishana taarifa za mizigo kati ya Dar es Salaam na Nakonde, Zambia, kuendelea kutoa huduma za forodha kwa muda wa masaa 24, kuimarisha mifumo ya tehama ya pande mbili ili kuwezesha taarifa za mizigo inayotoka katika bandari ya Dar es Salaam kwenda Zambia kusomana kwa wakati na kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa makubaliano baina ya pande mbili ya Januari 2020 kuhusu mkakati wa kuboresha miundombinu ya barabara pamoja na ujenzi wa eneo la maegesho ya magari kwa upande wa Zambia. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Zambia zitaendelea kuimarisha utendaji wa taasisi zote zinazohusika na shughuli za forodha katika kituo cha Tunduma pamoja na kuboresha mifumo ya tehama na miundombinu ya barabara ili kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari.
Mheshimiwa George Mwenisongole, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii nafasi. Msongamano huu wa magari katika mji wa Tunduma haujaathiri tu magari yanayopita mpakani, lakini umeathiri wananchi na usafiri wa daladala na wananchi wote hata wanaokwenda mikoa ya jirani. Lakini Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli alipofika wakati wa kampeni aliahidi kilomita 10 za lami kwa ajili ya kupunguza huo msongamano, kwa ajili ya kujenga njia za pembezoni na za mchepuko. Sasa nini kauli ya serikali kuhusu ahadi hii ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa ya kilomita 10 za lami ili kupunguza msongamano katika mji wa Tunduma? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, jibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuongezea kujibu swali la kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa George Mwenisongole mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tunakubali kwamba ahadi hiyo ilitolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kutambua Changamoto ambayo ipo pale Tunduma ya msongamano, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ina mambo yafuatayo ili kuondoa hizo changamoto za msongamano. Kwanza, Mheshimiwa Spika, tunategemea kubadilisha mfumo wa mizani iliyopo iwe ni weigh in motion ambayo inachukua muda mfupi sana pale Mpemba ambayo ni jirani kama kilomita 10 pale Tunduma, ambayo inachukua takriban dakika 1 mpaka 2 gari inakuwa limeshapita. Itakuwa ni moja ya kuondoa msongamano. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la pili, nitumie bunge hili, halmashauri ya Tunduma waweze kuongeza maegesho ili magari ambayo hayaendi kwenye kituo cha forodha yasiwe na sababu ya kukaa barabarani. Kwa hiyo ni fursa kwa halmashauri ya Tunduma kuongeza maegesho. Mkakati wa tatu, Mheshimiwa Spika, ile barabara sasa hivi tunaifanyia utaratibu tuweze kupanua njia ili kuwe na leni, badala ya kuwa na leni mbili ziwe walau hata leni nne. Lakini mkakati wa nne ni kutengeneza bypass ya barabara ili magari yote ambayo yanakwenda ama yanatoka, ambayo yanakwenda mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi hadi Kigoma yasiwe na sababu ya kupita Tunduma. Kwa hiyo yapite pembeni ili kuruhusu hii barabara sasa iwe huru, na tunaamini tukifanya hivyo tutakuwa tumepunguza sana msongamano katika njia hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Naona Mheshimiwa David Silinde anatamani aulize swali la nyongeza hapo. Msongamano kule Namanga, Mheshimiwa Dr. Kiruswa tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza kwenye swala hili la msingi lililolenga Wizara ya Fedha. Katika mpaka wa Namanga kuna tatizo kubwa sawa na la Tunduma la msongamano wa magari ambayo wakati mwingine huchukua hata zaidi ya siku 3 yakingojea kuwa cleared yaweze kuendelea na safari. Na adha kubwa inayotokea ni kwamba hakuna miundombinu ya vyoo, mahali pa kuoga wale wanaokaa kwenye malori na wanachafua sana mazingira. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wakati mipango ya kutengeneza maeneo sahihi ya kuegesha haya malori, na sisi Longido tuna sehemu TANROADS wametenga zaidi ya ekari 200 na ujenzi unaendelea, wana mpango gani wa kuhakikisha kwamba wananchi wa mipakani hawapati magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya msongamano wa magari na hakuna miundombinu ya kijamii?
Bado tuko kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ulikuwa unamsikiliza maswali yake, majibu tafadhali. Msongamano wa Tunduma wa Namanga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, Dr. Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la nyongeza la Mheshimiwa Mwenisongole, naomba nimhakikishie Mheshimiwa wa jimbo la Longido kwamba serikali inazifahamu hizo changamoto na tupo kusaidiana na wenzetu. Sisi ndio tunaojenga vile vituo, tunayatambua hayo na tutahakikisha katika mpango wa karibu tunakwenda kuondoa hizo changamoto, ikiwa ni pamoja na kujenga hiyo miundombinu ya haraka ili wananchi wasiweze kupata adha, ikiwa ni pamoja na kuangalia utaratibu wa kupunguza ile misongamano kwa kujenga barabara na maegesho makubwa ili magari yatakayokuwepo kwenye foleni yale ni yale tu ambayo yanatakiwa kwenda kwenye vituo vya forodha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tumemaliza kipindi cha maswali.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo kipindi cha maswali na majibu kinavyokamilika katika kikao hiki cha 59 cha mkutano wa tatu kwa kukamilishwa na majibu hayo kutoka Wizara ya Fedha. Nasi hatuna la ziada, lakini kufahamisha tu baadaye bunge litakuwa na michakato ikiendelea hapa, nasi pengine tutakufahamisha hapo baadaye katika matangazo mengine ambapo kutakuwa kuna uchaguzi wa wajumbe kwenye taasisi mbalimbali. Kutoka Dodoma, mimi naitwa Paul Alphonse, mwenzangu alikuwa ni Jen Malumbo kwenye lugha ya alama, na msimamizi wa matangazo haya ni Dorothy Mari, na mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Anna Kwambaza. Asante na kwa heri kwa sasa.